Kwa nukta mbili muhimu au nukta tatu. Karibu mimi nawe tusikilize pamoja. Ko sawa?
Nimeendelea kuwepo hapa hapa.
Haya, sasa
Mm.
swali langu la kwanza,
Mm.
sababu ya kwanza wewe kwenda kupima hospitali, sababu ilikuwa ni nini?
Nilikuwa mjamzito.
Mjamzito.
Mm.
Nenda hospitali
Magomeni.
Magomeni na Pipa, Magomeni wapi?
Magomeni hospitali ya nani ya serikali.
Ya serikali.
Mm.
Okay. Ulikuwa mwaka gani?
2014.
2014.
Mm.
Aliokupa ujauzito alikuwa mume wa ndoa au
Hapana, tulikuwa tunaishi tu.
mlikuwa mnaishi? Hadi leo mnaishi naye au yeye amechukua ustaarabu wake na wewe una ustaarabu wako?
Mm. Yuko na maisha yake na mimi niko na maisha yangu.
Mm.
Mm.
Ulipo ni positive ulikuwa mwaka gani?
2014.
14 kama ulivyosema mara ya kwanza. Okay, 2014. Aha. Ulijiorodhesha kwenye hospitali ya Magomeni kwa niaba ya kuchukua dawa au ulijiorodhesha kwenye hospitali gani?
Hata sasa ninachukua hapo hapo.
Hapo hapo Magomeni
Eh,
kama mgonjwa.
eh.
Na kila mwaka unapima mara ngapi maendeleo ya matumizi yako ya dawa?
Kama nilivyokuelezea kwenye clip, nilienda ikawa napima kila baada ya mwaka mmoja, kwa sababu ukishafikia ile ya kuchukua dozi kwa miezi 6 unakuwa unapima kila mwaka, unapima kuangalia wingi wa virusi. Sasa kuna kila, yani kwa kila mwaka, yani kwa mwaka unapima mara moja, tuseme hivyo.
Kila mwaka na kwa mwaka mara moja.
Ni
Na mwaka wa kwanza virusi walionekana wangapi?
yani mimi kwa hicho kipindi toka nimeanza kuchukua dawa nikawa nikipima virusi vinaonekana vimesinzia, wenyewe wanasema vimesinzia. Yani kwa mara ya kwanza ndo hiyo, nadhani kama nina mwaka sasa ndo nilipima nikaambiwa kwamba viko 1700, ambayo hiyo nilienda nayo vikawa vipungui, nikapima mara tatu, mara mbili, mara ya kwanza nikajibu
Mimi ningeshukuru sana kama ungekuwa unanijibu maswali ninayokuuliza.
haya sawa, ni mara mbili ndo niliambiwa viko 1700.
Okay.
Mm.
Wakati wanakuambia viko 1700, 1000, 2000,
Walisema 1700.
kama viko 1700, wewe kwa ulikuwa unatumia dawa ipasavyo au ulikuwa hutumii dawa?
Mm. Nilikuwa situmii.
Ulikuwa hutumii.
Mm.
Okay. Baada ya kuwa 2700,
1000.
1700, ulirudi tena baada ya muda gani?
Mm. Miezi 3.
Baada ya siku tatu. Kurudi kupima tena, walikupa majibu baada ya muda gani?
Wakapima tena baada ya mwezi.
Baada ya mwezi. Virus walionekana wako wangapi?
Mm. Waliniambia yani havijashuka.
Havijashuka.
Mm.
Kabla havijashuka, yani ilivyokuwa haijashuka, walikupa hatua gani?
Yaani sasa wanachokupa hapo ni kukasiri kwamba ni kushauri utumie dawa, wanakwambia utumie dawa na nini, wanakushauri kutumia dawa, ndicho hicho.
Na kushauri kutumia dawa.
Utumie dawa kwa wakati, utumie dawa kwa usahihi.
Baada ya hapo ulirudi tena kupima kwa muda gani?
Miezi 3.
Miezi mitatu. Virus walionekana wako wangapi?
Hapo sikupewa kiwango cha yani idadi kwamba ni kiasi gani. Kwa hiyo labda tuishie hapo kwenye 1700 ambazo zilikuwa zimeonekana kwa mara ya kwanza. Nimeambiwa kwamba virusi viko vingi 1700, utaanza kupata matatizo ya ngozi, unaweza kupata matatizo labda ya akili. Ndio alichonishauri kwamba nitumie dawa kwa usahihi.
Hapo walipokupa ushauri ulikaa muda gani kabla hawajakupa ushauri tena au kurudia tena hospitali?
Walinipa dawa za, walinipa ushauri kwamba virusi bado vinaonekana vipo pale pale, kwa maana hiyo kwamba dawa situmii, alafu kwamba wakanipa tena miezi 3 ili nikapimwa tena wingi wa virusi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya miezi 3 ndo nilipimwa tena wingi wa virusi,
Na baada ya kupima wingi wa virusi, virusi vilionekana viko vingapi?
wakaniambia kwamba majibu yangu yako vizuri, virusi vimefifia kwenye damu, havionekani.
Na wewe hujaala hizo ARV? Na?
Nilikuwa sijatumia.
Mm. Na tokea upate maambukizi hadi leo ni muda gani, na ulitumia ARV kwa muda gani, na uliacha kwa muda gani?
Wakati nimeenda kupima nikiwa na mimba ya miezi 3 ndo nikakutwa na hilo tatizo, nikatumia kwa hicho kipindi ambacho nilikuwa mjamzito.
Mm. Mm.
Baada ya kujifungua nikakosa mtoto na nikaumwa sana, kwa hiyo sasa nikaa kama nimekata fulani tamaa hivi, sikutumia tena hizo dawa, na ndo sikuendelea kuzitumia dawa mpaka hivi ninavyoongea na wewe, sijawahi tumia dawa.
Mm.
Kwa hiyo hata kipindi ambacho
Kutoka ulipoacha mpaka leo ni muda gani?
naweza nikasema ni miaka 8 9 hivi, kwa sababu toka 2014 nilitumia kwa muda wa miezi 6, 6, 6 7 hivi.
Mm.
Baada ya hapo sijawahi kutumia tena.
Na kipindi chote hichi ambacho hutumii, afya yako imetetereka kwa kiwango gani, haijatetereka kwa kiwango gani?
Niko vizuri tu.
Uko vizuri. Unajifunza nini kutokana na hilo somo la kuambiwa unatumia dawa vibaya, mara virusi vimeongezeka, mara vimepungua, na wewe mwenyewe ukaamua kuacha hadi leo? Ni kitu gani unapata picha katika safari ya maisha yako?
Yaani hapo picha mimi yaani najiuliza mimi mwenyewe maswali kwa upande wangu mimi, kwa sababu labda kuna muda mwingine nawaza labda ni magrupu ya damu, yaani nawaza vitu vingi ambavyo vimeingia akilini, ila najiwazia mimi kwamba kama situmii dawa mara virusi vinapanda, mara vinashuka, mara vinaonekana, mara havionekani. Lakini ukweli ni kwamba situmii dawa kwa sababu nikizitumia zinanikwangua. Kwa hiyo hapo nashindwa kuelewa kwamba hivi virusi ni vinashambulia baadhi ya magrupu ya damu, hivi virusi vina shida gani? Kiukweli inanifikirisha. Kwa hiyo tu nashindwa kutoa hata ushauri wa moja kwa moja kwamba labda kuna hiki kuna hiki, ila nabaki tu najiuliza maswali ambayo mimi mwenyewe siyapatii majibu.
Katika maswali unaojiuliza maswali mengi unaojiuliza, ni maswali matatu naomba kutoka kwako ambao wewe unajiuliza.
Yaani swali namba 1 ni kama nilivyokuambia kwamba labda vinadhoofisha baadhi ya magrupu ya damu.
Na swali la pili, namba 2.
Namba 2, yani nashindwa kuelewa shida hii huu ugonjwa moja kwa moja kwamba kuna mtu ambaye anadhurika na mtu ambaye hadhuriki. Yani hapo nashindwa kupata jibu kwamba na je, inawezekanikaje kwamba mimi situmii dawa virusi vimepanda na situmii dawa alafu vimeshuka?
Kwa la tatu ambao unajiuliza na ulipatia jibu.
Ndo hilo sasa la kwamba inawezekanikaje kwamba vimepanda nikiwa situmii dawa na vimeshuka nikiwa situmii dawa.
Okay, wakati unaambiwa vimepanda na unaambiwa vimeshuka, uliomba uthibitisho wote wa kujua virusi vyako vimepanda au vimeshuka?
Sio nakusomea kwenye nani faili zako, kwa sababu pale tumefungua mafaili, kwa hiyo unaenda kwa faili, kwa hiyo wanachukua faili ndo wanakusomea majibu.
Unasomewa kwa maana ya kueleza, huombi faili ukalisoma mwenyewe ili ukapata uhakika kile kilichopo au hakipo?
Yaani mimi sijawahi kusoma kwenye, yaani kusema kwamba labda lete faili nisome.
Mm.
Sijawahi kuomba faili nisome kwa kweli, ila nasomewa.
Kwa nini hujawahi kuomba? Na wewe unajijua kabisa kama ni kweli unasema hutumii dawa, virus wanapandaje, virus wanashukaje? Kwa nini ukuwaza kuomba ili uweze kupata picha halisi?
Yaani kitu ambacho naweza kukwambia, hata zile huduma tunapewa, yaani unajua unafika mahali kwamba unahudumiwa una shida, Kuna namna ambavyo wanatreat kama kwamba watu wote wanaoenda pale hawana elimu. Yaani kuna namna ambavyo wanatreatiwa, unaona kwamba wanaona kabisa kwamba type hizi hapa wakija hapa ni wanakuwa hawana elimu. Kwa hiyo hata ile nafasi ya kuanza kumhoji mtu maswali inakuwa ni ndogo kwa upande wangu. Halafu ni ule muda kwamba mimi natoroka kazini na naenda kule nahudhuria kule nachukua, maana nachukua kama kwa tahadhari kwamba yawezekana kesho na kesho kutwa nikazihitaji, kwa hiyo nisijikute moja kwa moja. Kwa hiyo unajikuta unatumia muda mwingi, kuna kuingia system fulani kuweka alama za vidole, kuna kutoka kuja kupanga foleni. Unajua siku nzima inakuishia kule. Kwa hata wakati unaingia kule, ile nafasi ya kuanza kuhoji maswali inakuwa hauna.
Lakini katika maswali yote ambayo wewe unajiuliza na hayana majibu, swali gani hasa linakutatiza ambao unaona kabisa hili katika maswali yote unayojiuliza, lakini hili ndio kubwa zaidi ya yote ambayo unajiuliza?
Yaani swali ambalo najiuliza kwa upande wangu mimi, yaani niseme ni moja au ni mawili, kwamba hili la kwamba nimepima, kwa sababu siku zote nilikuwa napima virusi vilikuwa vimelala, alafu nimepima vimeonekana kwamba vimenishambulia, nimepima nimepewa miezi 3 nikaonekana bado, na nilikuwa situmii dawa, nikapima nikapewa miezi 3, nikaenda tena ambako nilikuwa vile vile situmii dawa, lakini nikaonekana kwamba vimefanyaje, vimelala. Hilo ni swali namba moja. Swali namba 2 ambalo lilinipa shida sana mpaka nikazichukia dawa, nilipopima nikaambiwa kwamba nitumie dawa kwa ajili ya kumlinda mtoto wangu, alafu nikajifungua mtoto nikakosa, alafu nikawa nimeumwa sana. Lakini wakati napimwa ile ya ujauzito, nilipimwa nikaonekana kwamba CD4 zangu zipo juu na virusi kwenye damu vilionekana vimelala. Ile mara ya kwanza kabisa wakati natumia dawa kwa mara ya kwanza kabisa wakati mjamzito na mtoto wangu nikakosa. Nimekuja nimebeba mimba nyingine, sijaitumia dawa, mtoto nimepata, nimemnyonyesha mtoto wa mwaka 1 na miezi 7 na nimejifungua salama na mtoto wangu yuko salama. Kwa hiyo yani hapo nashindwa kupata yani picha kamili ambayo ni kitu gani ambacho kinatokea hapo.
Kwa mujibu wa imani yako, huziamini tena na huzikubali tena, au unazipenda na unaendelea iko siku utazitumia?
Yaani kwa imani yangu mimi kwa kweli sitamani kuzitumia. Yaani sizipendi kwa sababu kwanza nikizitumia naona napata shida kuliko nisipozitumia.
Okay. Msigwa akusaidie nini? Unachoona Msigwa anaweza kusaidia?
Yaani kwa mimi ninavyoona kwamba umesaidia watu wengi, ndio maana nikakupigia simu. Kwa hiyo nilihitaji, kwa ndio maana nikakutumia ile clip umeisikiliza, na mwisho nikakuuliza, je, naweza kusaidikaje kwa hii historia yangu?
Okay.
Kwa hiyo na mimi ningetamani unisaidie kama ninavyoona watu wengine wanasaidika, ili niendelee kuwa shuhuda, kwa sababu yaani sijaamini sana kwenye hizo dawa kwa upande wangu mimi, lakini sijaamini.
Na pointi ya msingi hasa inayokufanya usiamini ni uliambiwa virus wanaongezeka wakati hutumii dawa, lakini uliendelea kuwa mzima, wakapungua wakati hutumii dawa, na umekaa miaka mingi bila kutumia dawa na afya yako imeimarika.
Na wakapungua wakati situmii dawa. Yaani sina kasoro yoyote.
Nafikiri umemsikia dada ambaye alikuwa anafanya mahojiano na T.R.Msigwa akiwa Dodoma, na dada huyu akiwa katika jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara. Kuna mambo ya kujifunza, na watu kama hawa kwangu mimi wako zaidi ya 500. Nukta ya kwanza ya kujifunza, au mimi nawaza kama T.R.Msigwa, binti huyu baada ya kupoteza mtoto wake wa kwanza akaghadhibika, akaacha, amezaa watoto watatu akiwa hatumii dawa yoyote, na watoto wake wazima na maisha yake yanaendelea. Swali la kujiuliza, virusi wameenda wapi na hatumii dawa? Swali moja la kujiuliza.
Lakini swali la pili la kujiuliza, huoni dada huyu umemziwia kuwa huru kuwa na mahusiano na mwenza wake au mtu yoyote yule kwa sababu tu umemwambia ana mistari miwili? Au upande wa pili, huoni kama umemwambia virus hawaonekani na huwezi kuambukiza, akikutana na mtu na akamwambukiza, mkosa ni nani? Aliyepima au dada husika? Najiuliza. Swali la tatu, unadhani mwenye kosa ni yupi? Au unadhani ukweli uko wapi? Jaribu na wewe kujiuliza na kutafakari. Nasema neno moja muhimu sana. Tumia media, tumia nguvu, tumia hela. Kama unafanya jambo la uongo, mwisho wako ni mbaya tu. Jambo lolote lile, kama ndani yake uongo umo, kufanikiwa kwako ni ngumu, kwa sababu wagonjwa si wapumbavu. Mtu mmoja kutoka Moshi aliwahi kuniambia watu wanadhani wagonjwa ni wapumbavu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, lakini yeye ni mtu wa mitaani mitaani, aliniambia nimenunua cheni feki nami nimetoa hela feki. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akasema, unaweza ukaniona mimi mjinga na mimi nikakuona wewe mjinga. Kama kijana mmoja zamani alikuwa anatafuta unga, aliwahi kusema, ni mtu wa muziki ya Bongo Flava, akasema unaweza ukaniona mimi chizi, unadhani mimi nakuonaje wewe? Nikaanza kufikiri kumbe kuna wengine kati ya hawa wana mawazo mazuri au wanafikiri vizuri. Na mama yangu mimi hasa alionizaa aliwahi kuniambia neno moja. Kwetu kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ana matatizo ya akili, lakini akipenda kupita pale nyumbani, nilisema na nasema tena, mama yangu alikuwa anafanya biashara ya kuuza sambusa. Na mimi T.R.Msigwa ni muumini mzuri sana wa kukunja sambusa, kwa sababu nilikuwa ni moja ya ajira yetu ambayo imemfanya Msigwa unamuona leo, ambao huoni tabu kutoa introduction kwa huyu ni Msigwa. Moja ya biashara ambayo imenifanya niwe hivi ni mtaji wa kuuza sambusa. Yule bwana wakati kasimama pale nyumbani alikuwa anazungumzia hoteli fulani. Anasema kuna ile hoteli kuna mtu kasimama pale, kazi yake kuwasukuma watu, kuwafanya watu vibaya, lakini huyu mtu amekufa, lakini yuko pale, sio kama kweli amekufa. Anazungumza, ni mtu ni mwehu anazungumza. Mama akanambia, mwanangu, sio kila neno linaosemwa na mwehu lizarau. Hii ni taarifa Mungu anakupa. Kuwa makini na hiyo hoteli, lakini vile vile usidharau kusikiliza mtu yoyote yule, usidharau kusikiliza, kwa sababu huenda kwenye ujumbe ule au kwenye kauli hile unaweza ukapata neno moja la maana sana. Nafikiri unanielewa nazungumza nini au nalenga nini. Kwa hiyo ushauri wangu, usitumii nguvu kubwa kupambana na Msigwa. Usitumii. Tumia nguvu kubwa kuzungumza ukweli. Tumia nguvu kubwa kueleza unachofanya. Kuwapa watu ajira, kuwatumia watu kutakusaidia kwa muda mfupi, lakini hakutokusaidia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu hawa ni binadamu, wanapata muda wa kutafakari, si wapumbavu kama unavyodhani.
Huenda unaweza ukaona ni wapumbavu, huenda unaweza ukaona hawana elimu, huenda unaweza ukaona mambo mengi sana, lakini tambua ni changamoto tu ndio inamfanya awe katika utaratibu huo, awe anayumba, hajui kitu gani cha kufanya. Kama kijana wangu mmoja pale Shinyanga, nilimwambia neno moja na nimwambie tena, naamini kama hakunitizama leo atanitizama kesho. Watu wengi sana wanamfuatilia T.R.Msigwa kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Jaribu kuwa na msimamo, jaribu kufanya uchunguzi wa kina kwenye kile unachokifanya. Usiwe na mihemko na usivutike na propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu, kwa sababu ni afya yako wewe. Nachukua nukta moja kwa dada huyu ambao kanambia neno moja baada ya kumwambia gharama. Ameniambia, T.R.Msigwa, wanaume wanaojitambua kwa sasa ni wachache sana. Ili mradi tuko na vijana tunasogeza siku, kwa sababu inamlazimu yeye kwa asilimia kubwa afanye mambo yake mwenyewe. Kama una mtu anayejitambua, muombee Mungu sana au omba Mungu sana, msije mkakosana na yule mtu ambaye anajitambua. Lakini nukta muhimu katika mazungumzo yote ya kumsikiliza dada huyu, kwa sababu huyu si wa kwanza kunihadisia haya. Nilitoa mfano mtu mmoja Moshi, ananisikiliza sana, na utambue kuna watu wananisikiliza kuliko wanavyowasikiliza watu wao au watu wao wa karibu, kutokana na wanavyonifuatilia katika mitandao ya kijamii, wanavyoona ninavyoyaona au ninavyoyafanya, kwa lugha nyingine, wamejenga imani kubwa na mimi. Na kinachonipa faraja zaidi ni kuona watu wengi zaidi, hususan wale walikuwa wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, wanawaambia waumini wao, sawa, hebu kamtafute T.R.Msigwa. Maana yake wanaona mazingira yale. Kuna kijana mmoja nimekutana naye Mwanza, nilimwambia wewe dini gani? Akasema Mkristo na anasali sana. Lakini yeye ni miongoni aliyotumia akaacha kutumia, akaona hazifai, na akaniambia wazi kabisa, T.R.Msigwa, mimi nipo kwa ajili ya kazi tu, lakini hamna kitu. Na tunaokopa kusema. Mtu akikukanyaga mwambie unanikanyaga, ili uwe huru zaidi. Lakini tofauti na tatizo la ajira, kwa sababu ajira ni ngumu, unaokopa usije ukafukuzwa kwa sababu huenda usipate tena ajira. Maneno yote haya nataka kuambia nukta mbili tu. Nukta ya kwanza, fanya uchunguzi wa kina. Chambo cha Wazanzibari wanasema mzigo hujua uzito wa ule mzigo ni yule anaubeba mwenyewe, lakini yule anaohadisia, anaoamrisha, hawezi kuona uzito wa ule mzigo aliokuwa nao, hawezi kuona. Kwa hiyo usia wangu au ombi langu au ushauri wangu, hebu acha mihemko, fanya uchunguzi wa kina kwa faida ya afya yako, sio kwa faida ya afya ya mtu mwingine wowote yule, kwa faida ya afya yako. Fanya uchunguzi wa kina ili uwe huru kwa kufanya unachojua na kujua unachofanya. Katika mazungumzo yetu haya ya dakika takriban 20 na 30 tunakwenda, nukta muhimu ni hiyo. Lakini nukta ya pili, kuna ulazima wa kuongeza juhudi, ni mimi T.R.Msigwa, kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Tunajua nguvu yetu ya kiuchumi sio rafiki na bado hatujaweza kutembea vizuri, kwa sababu kazi ya mama na baba ni kufanya kitendo kitachomleta mtoto duniani, lakini kazi ya mtoto kuanza kutambaa, Kuanza kusimama dede, kuanza kutembea si kazi yake, ni kazi ya Mungu. Kwa uelewa wangu, kwa mtazamo wangu. Kwa tuna kazi kubwa sana ya kusimama ili tuwe imara zaidi, ili tuweze kufikia kwenye lengo la hatua ya kwanza, hatua ya pili, mpaka kufikia katika hatua ya mwisho. Inawezekana usinielewi, lakini ukitafakari kwa kina utanielewa. Wagonjwa wanaosumbuliwa na mistari miwili, kisaikolojia, kiafya na kivipimo, kimbilieni kwa T.R.Msigwa, mfurahie maisha yenu mapya. Nitawasaidia. Siwezi kutangaza ofa, lakini ataonambia nisaidie, nitamsaidia, kwa sababu nikifanya hivyo nalisaidia taifa langu kuimarisha afya za wafanyakazi wa taifa hili. Inawezekana ufanyi kazi kwa maana ya kuajiriwa, lakini unafanya kazi kwa kufanya kazi zako binafsi zinakufanya ujisaidie wewe na umsaidie ndugu yako au mkeo au mtoto wako. Maana yake unalisaidia taifa lako. Uwepo wako ni miongoni wanaolifanya liwe taifa. Taifa bila watu ni pori, lakini taifa ni watu. Nafikiri unanielewa vizuri zaidi. Ukiniambia T.R.Msigwa nisaidie, nikiwa na uwezo huo nitakupa ushirikiano wa kutosha. Niko Dodoma kwa kazi maalum. Natumia fursa hii kuzungumza na wadau wananitembelea na wasikiliza, wanaotaka tupime tunapima, tunaagana kwa wema vizuri sana. Nachotaka kusema, usitumii nguvu kubwa bila maarifa. Hata mbuzi tu, kuna wakati utafikia sehemu atagoma, utaamua kwenda na kichwa au kuchinja, kwa sababu kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa karanga ndio mwanzo wa mafanikio ya mbadala wa 4A9. Kwa wajibu wako ni kumweleza mwenza wako kuwa tuna wajibu wa kujivunia 4A9, kutumia 4A9, kumweleza ndugu yako kuwa tuna suluhisho. Lakini uking'ang'ania kutumia mamlaka yako, uking'ang'ania kutumia nguvu yako, propaganda zako, watu watachukua, lakini hawatotumia. Mwenyewe utajiona una listi kubwa sana, kumbe ni isiyokuwa na maana yoyote. Uhalisia, watu wamechoka kula karanga. Huu ndio ukweli. Mimi nitausema hata ukiwa unamiliki nyuklia. Nitakwambia watu, kwa research yangu mimi, sijawahi kukaa, Mungu ananishuhudia, sijapokea zaidi ya simu 50 watu wananiambia Msigwa tumechoka kula karanga. Nashindwa kuwaambia mimi si wapi, kwa sababu najua dhiki walokuwa nayo. Anataka faraja kutoka kwa T.R.Msigwa. Ni wachache mno wanaonaswa na propaganda za zezeta mmoja hivi, ni wachache mno. Kwenye watu 100 inawezekana watu wawili, watatu au watano, kwa research yangu mimi, kwa sababu kila anayezungumzia karanga tunamfuatilia kwa karibu mno. Kila anapotoa mguu wake tunaweka mguu wetu kuweza kujua kwa kina anatumwa na nani, ni akili yake, ni kitu gani. Ndio maana sishughuliki kumjibu yoyote anayetutukana, anayetukejeli, kwa sababu hana hoja, ni akili kuambiwa.
Huwezi kumlinganisha aliobuni au aliotengeneza barabara yake na mtu anayetumia barabara ya aliotengeneza. Ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni sawasawa leo Msigwa asimame anaanza kumjibu mtu ambaye katumwa na mtu mwingine, anaishi kwa akili ya mtu mwingine. Haiwezekani. Ushauri wangu, kazi yote unaifanya katika maisha yako, jaribu kufanya kazi ambayo unajua kabisa haiwakwazi watu, haiwatesi watu. Lakini hata Firauni na nguvu zake zile ilifikia sehemu akakubali, Mungu akamwambia hapana bwana, tutakuua na tutakuweka. Ndio leo Firauni yupo tu kwa sababu kuna mwisho. Kwa unachokifanya lazima ujue kuna mwisho. Huyo anayetaabika si kwa sababu ya upumbavu wake, na lazima ujue kuna mwingine katumia lugha kama alioitumia dada huyu, inamlazimu tu, sio kama anapenda. Anaweza kawa na mtu sio kama anampenda, hana jinsi, hana namna. Kama alivyojisemea dada yule, mtu analazimika kumbusu mtu lakini domo lake linanuka, atafanya nini na anataka 10,000 yake? Lazima akubali kwa sababu hana njia. Kama wazazi wake wamewekeza kwenye elimu lakini hajapata kazi, hajanufaika kwa elimu aliyopata, na ndio hiyo mikopo ya miaka 40. Maki unajiuliza, unakosa majibu. Usije ukaambiwa mwanasiasa bure. Ndio yale ajisemea Mwalimu Nyerere, lazima una domo kiasi, chague ya kusema, mengine usiyasemi, kwa sababu wavivu wa kufikiri, hawataki kujiuliza, kwa sababu wanaamini wao ndio wana akili zaidi kuliko watu wengine. Wengine wana matope kabisa, wao ndio. Mtu akivaa tai, akivaa koti, akikaa kwenye AC, wakati mwingine naona mitazamo yangu, lakini imani yangu, lakini huwa nahisi wakati mwingine ukikaa sana kwenye AC akili kama inaganda hivi. Make anayoyafanya alioenda shule, unastaajabu, unashangaa, na hataki kuambiwa ukweli. Na udhaifu wa mtu kutovumilia yale anayoambiwa au kukosolewa. Ni vizuri zaidi ukamtazama kwa jicho bora yule anayekukosoa kwa vielelezo, sio usutwa tu. Kuna mtu ana chuki tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Ukiambiwa thibitisha, unajitafuna kama mwari wa kifipa. Ni vizuri unapoambiwa thibitisha, unaanza kuchambua kwa research au kwa research ulioifanya ili kujua uhalisia, na anayekusikiliza aelewe kuwa huna chuki juu ya kile unachokiongea kwa vielelezo vya kutosha kuliko kuropoka. Na hili ndio tatizo kubwa lilikuwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika msingi wa maneno yangu yote na maana ya kuwasikilizisha haya ni moja tu: tufanye uchunguzi wa kutosha, na tukiwa hatuna uwezo huo, tuwashirikishe watu wenye uwezo mpana zaidi, ili tupate ukweli kwa kile tunachokifanya. Tofauti ya hivyo, tutakuwa tunawashtumu watu, tunawalaumu watu, tunatafuta watu wa kuwaumiza, kumbe maskini ya Mungu kosa liko kwako mwenyewe. Haya, umemwambia virusi vimeongezeka, amekubali kwa sababu umemtisha. Hatumii, anaweka ndani. Kaja umemwambia vimeondoka. Nani mjinga? Wewe unaosema na kutoa vitisho, au huyu ambaye anachukua anaweka ndani hafati mawazo yako? Ndiyo maana wenzetu wanakaa na mgonjwa, wanapima mpaka akili yake. Unafurahi, ufurahi, nini cha kufanya? Unakuwa urafiki, sio kumtisha. Leo kanipata mtu Msigwa, nimeambiwa nitapelekwa polisi. Vipi dawa ya kumpa mtu umwambie, anakwambia nitakuja kesho, naambia nitakushtaki, kwa nini utumii dawa?
Unampa maswali mengi ya kujiuliza na hatimaye anakimbia kwa Msigwa. Sasa utapambana na Msigwa bure tu, unamtizama kwa jicho baya mtoto wa mwanamke mwenzio bure tu, kwa sababu hutaki kujitambua na hutaki kujiuliza umekosea wapi. Sio kila mtu anayesema anaweza, hapana. Hebu kaa chini ujiulize na uchukue hatua madhubuti. Bila hivyo utawaonea watu pasipokuwa na sababu ya msingi tu. Lakini wagonjwa si wapumbavu. Niko Dodoma kwa kazi maalum. Naamini nitamaliza kazi hii siku ya Jumatatu. Jumatano kwa uwezo wa Mungu nitawasili katika jiji la Dar es Salaam. Tunamwomba Mungu ajalie tuweze kufika Dar es Salaam, tuweze kuendelea na harakati zetu. Inawezekana utaniuliza, usipate tabu, tumia 0752 81 90 47. Tumia 0713 64 66 91. Kwa pamoja tutakuwa imara zaidi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa,